Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Leo hii tumekutana na mwalimu wa Mashujaa, yani kocha wa Mashujaa, tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Kocha, shikamoo.
Marhaba bwana, habari za siku?
Salama kabisa, habari za majukumu?
Salama bwana, habari za kazi?
Njema kabisa. Mnaendeleaje na timu yenu ya Mashujaa?
Nashukuru sana, tuko vizuri na vijana wako jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao na KMC, mchezo ambao unachezwa kesho majira ya saa 10 kamili.
Asante sana. Sasa mwalimu, kesho kuna wawakilishi wawili wa Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga ambazo hizo timu zitacheza mashindano ya kimataifa. Yanga anacheza na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba Sports Club inacheza na Jwaneng Galaxy kule Botswana. Unazungumzaje michezo hiyo?
Kwanza ningepata swala zaidi ya timu yangu kwa sababu ni kesho ninapambana kuliko timu za wenzangu, lakini nitakujibu tu kuwa wale ni wawakilishi wa Tanzania, kwa tunatakiwa tuwasupport na tuwape hamasa na tuwatie moyo kwa sababu ni wawakilishi wa taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo kikubwa ni kuijengea heshima timu yetu, kuijengea heshima nchi yetu. Ni moja katika michezo basi ni kuwasupport klabu za Yanga na Simba, kwa sababu tunafahamu zina mechi ngumu, zina mechi ambazo kwa sisi tunahitaji matokeo ili tuonekane bado timu za Tanzania tunakwenda juu kila siku, ngazi hadi ngazi, mpaka tufike katika ubora wa Afrika.
Timu ya Simba ilipata matokeo ya bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa upande wako, nini wakifanya kuhakikisha kwamba mechi ya kesho wanaleta heshima kwa Watanzania?
Mimi nasema Simba ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa na Dar es Salaam Afrika ni timu kubwa. Nadhani mwalimu tuliokuwa naye sasa klabu ya Simba ni mwalimu mkubwa, mwalimu wa Yanga ni mwalimu mkubwa. Kwa hivyo mchezo umekwisha na mchezo ambao tumegawana alama moja. Kwa hiyo nadhani mwalimu ana kazi kubwa kwenda kutengeneza timu, na timu nadhani ameshaiona, ameshatengeneza kwa ajili ya mechi yao inayokuja. Tunafahamu wale vijana wa ASEC ni wazuri, lakini na Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo nadhani mwalimu ameona kasoro zijitokeza, atakwenda kuweka sawa, na imani timu itafanya vizuri.
Al Ahly ni bingwa sana kwa mechi hizi za kimataifa hususan CAF Champions League. Ni timu ambayo ni kongwe na ina makombe mengi. Yanga wafanye nini kuhakikisha kwamba sasa wanahakikisha wanarejesha heshima baada ya kupigwa na ile timu ya Algeria ili waweze kurudisha heshima kwa Watanzania, kwa klabu ya Yanga?
Yanga ni timu bora, ni timu bora kwa Tanzania, ni timu bora kwa Afrika kwa sasa. Kwa mimi nina imani Yanga anakwenda kupambana na timu bora vile vile kwa Afrika. Kwa hivyo wamekutana wote ni timu bora. Kwa hiyo kilichokuwepo ni maandalizi. Mimi nina imani Yanga wamejiandaa vizuri na tunaweza kupata matokeo hata tukiwa ni zaidi tuko nyumbani. Kwa hiyo nina imani kwa tunaweza tukapata matokeo.
Kwa timu yako ya Mashujaa, KMC wafanye nini ili wasipigwe bao nyingi kesho?
Ule ni mpira na dakika 90 ndio zitakuwa waamuzi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa namna yetu, tunaifahamu TKJK9, tunaifahamu KMC ni timu bora, ni timu nzuri na wachezaji wazuri na inacheza football nzuri la kuvutia. Lakini na sisi tunajitapa kuwa na sisi ni wazuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hivyo tutatazama dakika 90 nani zitaamua nani ambaye ameibuka na ushindi. Lakini kwa upande wa Mashujaa, alama ambazo tunazihitaji kwa hali na mali tuweze kupata hizo alama. Kwa kazi kubwa ni vijana ambao tumewachia sasa mamlaka ya kwao. Sisi kama benchi la ufundi tumeshamaliza kazi, wao ndio wakaamue namna gani ya kuamua huo mchezo.
Ndugu mtazamaji, kama ambavyo tumezungumza na kocha wa Mashujaa, amesema kwamba timu za Simba na Yanga walimu wao wameweza kufahamu ni mapungufu gani ambayo yameweza kujitokeza katika mechi za awali, na anaamini kwamba kesho timu ya Yanga inaweza kupata ushindi na Simba Sports Club inaweza kupata ushindi. Na kwa upande wake anaenda kucheza na timu ya KMC hapa hapa jijini Dar es Salaam, na anaamini kwamba kwa kikosi chake kitaweza kumletea matokeo mazuri. Ni kazi ya wachezaji kuhakikisha kwamba matokeo mazuri yanapatikana kwenye timu ya Mashujaa. Asante sana kocha.
Nami nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.